Nianze kwa kusema mimi sitazami siku ya leo kama ni siku ya kumuaga Lekulia, lakini ni siku ya kumshukuru. Ni siku ya kumpa tuzo kwa uongozi uliotukuka na mambo mazuri aliyoyafanya akiwa mbunge katika uongozi wake wa miaka 20. Kwa hiyo leo ni siku ya kumshukuru, ni siku ya kumshika mkono, ni siku ya kumpa baraka na kumtakia heri katika kustaafu na kufurahia uzee uliotukuka. Na kati ya mambo ambayo namkumbukia na nitaendeleza ni swala zima la ulinzi wa ardhi. Najua ardhi sasa hivi ni bidhaa adimu, na moja ya migogoro mikubwa sasa hivi duniani na kila mahali na nchi yetu pia ni ikiwemo, ni migogoro inayotokana na ardhi au shida ya maji. Kwa hiyo nitaendelea kulinda na kutetea ardhi ya Wanalongido. Nitaendelea kusimamia uanzishwaji, utekelezaji na upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Longido. Na nitaendeleza azma yake ya kuwatoa Wanalongido katika ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika, wazidi kwenda shule na watoto wasome, na tutasimamia zoezi la kuhakikisha kwamba wilaya ya Longido inaendelea kuwa na wasomi ambao wataendelea kwa kwenda mbele zaidi. Kwa azma hiyo, mimi kama mbunge wa Longido nitaendeleza ule mfuko ambao Lekulia alianzisha hakikisha watoto wa jamii ya wafugaji wanaenda shule za msingi na sekondari. Mimi sasa hivi mfuko wangu nataka usaidie watoto waende vyuo. Tena tupate walimu wa science, tupate madaktari wa watu na wa mifugo, na tupate wataalamu wa fani mbalimbali ambazo zina upungufu katika nchi yetu. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo machache ambayo ningeweza kusema nitaendeleza katika kumwenzi Lekulia na katika kuendeleza gurudumu la maendeleo alilolianzisha. Lakini pia kuna swala la umeme, sehemu ambazo hawajapata, swala la barabara, sehemu ambazo barabara hazijafika bado, swala la mawasiliano, kuna maeneo bado huku Longido huwezi kupata mitandao ya mawasiliano kama kule kata ya Matale, baadhi ya maeneo ya kata ya Kamwanga, kata ya Lang'ata Dapash, kata ya Nondoto. Kwa hiyo kuna maeneo bado kuna hiyo changamoto kwa wingi kabisa, na hayo tu ni baadhi ya mambo mengi, kwa sababu wilaya hii ina mahitaji makubwa ya maendeleo ambayo mimi nitaendeleza.